Naam, uhali gani mwanamichezo mwenzangu, karibu sana Mwaki Sports kupata zile updates za kimichezo, na ikumbuke kwamba kipindi hiki ni kipindi cha sajili ambazo zinaendelea kwa vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara ya NBC Premier League. Na kukumbusha tu mwanafamilia wa Mwaki Sports, kama bado haujaungana nasi, kisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na zile updates zote ambazo tunakuwekea hapa kila siku. Hii ni Mwaki Sports na hii ni segmenti ya kimichezo, na kubwa zaidi ni kuangazia usajili katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, usajili ambao unatajwa kutikisa nchi kwelikweli baada ya mwekezaji wa klabu hiyo Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM kutoa kibunda cha kutosha. Sasa tunaarifiwa moja kati ya sajili bora ni sajili ambayo inamhusisha mchezaji wa CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia, na huyu si mwingine ni Moussa Conte kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans kutokea klabu yake ya CS Sfaxien. Tukumbuke kwamba Moussa Conte hadi hivi sasa ana miaka 21 tu, lakini pia ni kiungo mkabaji katika klabu hiyo na ni moja ya wachezaji ambao wanategemewa sana na klabu hiyo na timu ya taifa ya Guinea. Kwa hiyo ni mchezaji hatari, ni mchezaji ambaye inawezekana Young Africans kama kweli wamekamilisha usajili huu, basi itakuwa ni usajili wa kibabe, na tunaarifiwa ya kwamba Young Africans wamekubali kutoa kiasi cha pesa za Kitanzania shilingi bilioni 1.6, kwa maana bilioni 1 na milioni 600 za Kitanzania kumnasa Moussa Balla Conte kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans kwa msimu mpya wa 2025 2026. Sasa tunaambiwa kwamba wana Young Africans imepanga kufanya balaa kwa sababu kama unafahamu kwamba Khalid Aucho, mwamba wa Uganda, atakuwa miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Kwa hiyo ni lazima atafutwe mbadala ambaye ataweza kufit katika nafasi ile, lakini pia mtu ambaye anaweza kudeliver kile ambacho wanayanga wamekuwa wakipata kutoka kwa Khalid Aucho na pengine zaidi ya kile ambacho walikuwa wakikipata. Kwa hiyo good news kwa wanayanga ni kwamba Moussa Balla Conte tayari amesaini mkataba kwa miaka 2 na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika michuano ya kitaifa kwa maana ligi kuu Tanzania bara, kombe la CRDB, muungano na makombe mengine ambayo Young Africans wamekuwa wakishiriki. Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Kwa hiyo ni moja ya wachezaji ambao wanahitajika sana katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kwa sasa ili kuimarisha kikosi hiko cha Yanga ambacho inaonekana wana lengo la kujitutumua zaidi kimataifa kwa sababu kwa ligi za ndani ndio hivyo tunaona makombe yote wananyakua. So kwa sasa nafikiri Young Africans wameamua sasa kujiwekeza na kujipambanua zaidi kimataifa ili waweze kufika katika nafasi nzuri sana katika makombe ambayo yako chini ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, na ndio maana tunaona wanasajili sajili zile za kibabe sana, kwa sababu mtu kama Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye ni ghali, miongoni mwa wachezaji ghali barani Afrika kwa sasa, basi Moussa Balla Conte naye anaingia. So kumsajili mchezaji kama huyo kujiunga na klabu ya Yanga inaonyesha ni kwa kiasi gani sasa wanazidi kututumua misuli na kuweza kuwapata wale wachezaji ambao wanahitajika kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Ni hayo tu, na tafadhali nikuombe kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na updates zote za kimichezo.